Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Helena Mombo, nimetokea Magugu. Nimekuwa nikisumbuliwa na presha kwa muda wa miaka karibia 10. Na hata ilifikia mahali nikawa nikipimwa napatikana na 220 kwa 180. Mwezi wa 12 nilikuja hapa, lakini nilishawahi kuja kabla ya hapo. Kwa hiyo mwezi wa 12 nilikuja hapa mwaka jana kwa ajili ya maombi tu ya hiyo hali ambayo ilikuwa inanitesa. Kwa kweli baada ya kutoka hapa niseme Mungu amenitendea makubwa. Nilipoenda kupima Januari tarehe 5 nilipatikana na 115 kwa 84.
Amen. Glory to God. Madam Helena stands before the altar of God to give glory to God for the wonderful deed that he did for her. She had been suffering for over 10 years of high blood pressure. And she remembered coming here last year on December when she was suffering from the high blood pressure. And after the prayer that she received that day, she went back to the hospital this January, and the blood pressure was normal. We give glory to God for that.
Nina ushuhuda mwingine wa pili. Nilikuwa nasumbuliwa pia na maumivu ya mgongo. Nilipoenda kupimwa wakaniambia nina shida ya pingili 3. Alhamisi iliyopita ya tarehe 22 nilienda pale Vuka Yordani ya Ngaramtoni. Kwa kweli nimemwona Mungu. Mtumishi wa Mungu aliniombea na sasa hivi nasikia nimepona kabisa, naweza kuinama. Na ilikuwa ni tatizo kubwa sana.
Amen. Her second testimony, she gave glory to God. God have healed her back. She had a problem of spinal cords. She went to the hospital and they told her three of them, they had problem. But she went on the ministry that it takes place on our old church in Ngaramtoni. She went for prayer and the servants of God prayed on her. And today she's here to confirm that she's feeling better and God have delivered her. Amen.
Umesema umesumbuliwa na pressure miaka mingapi mama?
Nimeanza tangu 2010.
2010. Oh. Kwa hiyo zaidi ya miaka 13, 14.
Ndiyo askofu.
Lakini ulipokuja Mungu amekugusa na amekuponya na kwenda kuthibitisha kwa daktari imeondoka.
Ni kweli nimepona.
Kwa hiyo ilikuwa inasababisha kitu gani huwezi kufanya?
Nilikuwa nasikia tu maumivu kwenye moyo na wakati mwingine nilikuwa nasikia ganzi kabisa kwenye miguu.
Kwa hiyo imepelekea kazi zako ilikuwa haziwezi kufanyika vizuri kwa sababu ya tatizo hilo.
Alafu ndio baba askofu.
Na umekuja kumshukuru Mungu baada ya kukuponya sasa.
Ndio baba askofu.
Na pia uti wa mgongo ulikuwa na shida.
Ndio.
Amen. Mungu akutunze na uzima huo.
May God keep your healing.
Nenda kwa amani. Asante sana.
Go with the peace. Clap for Jesus.
Lakini pia ninamshukuru Mungu ametenda mengi sana kwa watoto wangu tangu nimeanza kuhudhuria mahali hapa.
Amen.
Ndio.
Amen. Mungu akutunze na uzima huo.
May God keep your healing.
Nenda kwa amani. Asante sana.
Go with the peace of the Lord. Amen.